Wasalimu wote katika jina la Yesu. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tumekuja hapa siku ya leo kwa furaha kuja kuhand over project hii kwa contractor mpya ambaye ataweza kukamilisha ile kazi ilianzishwa na contractor wa kwanza. Sisi kama serikali tumefurahi kwamba hii project sasa itaanza kufanya kazi. Na mimi nataka kusema hivi kwa sababu hii pia tumekuwa na siasa mingi katika project hii. Hii project ilikwama 2016. 2016 project ikikwama, mimi sikuwa governor hapa. Kuna wale wengine wanasema ati hii serikali ya Turata imekwamisha project. 2016 mimi nilikuwa governor. So hii kitu wenye walianzisha, kama wangekuwa na mpango ya kumaliza hii kazi, wangemaliza mapema. Lakini walikwama 2016, ikakwama 2017. Sisi tumeingia serikali tukaanza kuweka pesa. Na ukiona sababu ya project hii kukwama 2016, inasemekana ya kwamba pesa haikuwa imewekwa katika budget. Sisi ndio tumekuja kuanza kuweka pesa 2018 wakati tuliingia serikali. Lakini sisi kuweka pesa haikuwezekana kazi hii kuendelea kwa sababu mbili. Kwanza, kulikuwa na investigation ya EACC ambayo ilikuwa inaendelea katika project hii. Ya pili, tulikuwa na caution kutoka kwa National Construction Authority kwa sababu project hii haikuwa imekuwa registered with National Construction Authority. Sisi tukakuja kufuatilia hiyo process yote, wakakuja kuangalia building, wakafanya assessment, wakasema iko kasoro hapa na hapa na hapa, na wakatupatia jinsi ya kuweza kuhakikisha ile kasoro building hii ilikuwa nayo inaweza kuwa addressed. And the National Construction Authority, working with the Ministry of Public Works in Nairobi, came here, they did the assessment on the integrity of the building, they made recommendations as to how to strengthen the building. And that is why we are here today. The program has started. We now have the clearance of the Ministry of Public Works, together with the recommendations on what needs to be done to ensure that this building is strengthened. Secondly, we also got the clearance in March last year kutoka kwa EACC, who told us that, and I will read that letter, I want to read that letter so that you understand. That letter, March this year, is actually this year. I want to read the letter so that you understand. We have a letter from the Ethics and Anti-Corruption Commission addressed to the County Secretary, advisory on the construction of governor's office block. The letter says, "We refer to your letter dated 12th of October 2020 on the construction of the governor's block. The investigations on the matter is ongoing and it is at an advanced stage. The commission has no objection with you proceeding with construction works being progressed, but advises that any payments should be in accordance with the law and the works done by the contractor. Yours faithfully, Abdi Mohamud, Deputy Chief Executive Officer, EACC." Kumaanisha ya kwamba we got the clearance. Na wakatuambia saa zile wanaendelea na investigation yao, nyinyi muendelee na kujenga kazi hapa ili tuweze kuhakikisha ile pesa imewekwa hapa isiweze kuharibika. So I want to address that message so that it is clear. Nilisikia juzi wengine wanasema, "Oh, ati building ilikuwa imesemekana nini nini." We want to tell, na especially wale walishindwa kujenga hii building, kwamba kama ulishindwa 2016 kujenga, ukashindwa 2017, wale wanakuwa investigated sio serikali hii, wana investigate maneno ya ile serikali kwa sababu ilikuwa imekwama. Alafu wewe unakuja uko na sauti ya, unatoa wapi sauti ya kupiga kelele na kusema nini? Na sisi tuna correct ile messes wewe ulituanzia. So we are correcting the mess of the previous administration. And we want to give you the commitment that this government will ensure this project does not stall. Sisi tutaweza kuikamilisha. Kama vile walishindwa 2016, sisi tutakamilisha hii project with for use by the people of Nandi.
Na hiyo ni kazi tutafanya. We will also ensure kila kitu tuliambiwa tuweke kuhakikisha quality of work, we will do that to ensure that this project is up and running. People of Nandi as the governor is that we will never abandon any have been put in. Na katika kaunti yetu tuko hata na project huko Mosop ya hospitali ambayo imekwama. Sisi tumekuja kuweka pesa, tukakamilisha mpaka tukafungua hospitali ambayo ilikuwa imekwama for 22 years. That was not even the previous administration, ilikuwa ya local authorities kitambo. Sisi tumekamilisha. Hapa Kabiyet maternity wing ilikuwa imekwama from 2015. Sisi tumekuja kuweka pesa 2019, tukamaliza. Tukizungumza saa hii, hiyo hospitali ya Kabiyet ambayo ilikuwa imekwama tangu 2015 tumeikamilisha, iko tayari kufunguliwa. And it is happening across board. So we want to give the commitment kwamba we will be able to ensure that all projects are completed. As we speak, pia tuko na vocational training centers ambayo ilikuwa imejengwa na ikakwama. Ukiona katika projects hiyo, pesa imelipwa 100%, but the works are at 70%. That is already an irregularity that we have had to pursue. Lakini tumewaambia watu ya EACC, saa zile mnaendelea na investigation, kubalia sisi tukamilishe ili watoto wetu waanze kutumia hiyo vocational training centers. So there are a lot of messes that were done, but as a county government we are willing to correct, because what is guiding us as a county government is to ensure that there is value for money. Ile pesa serikali imeweka, kama ni serikali iliyopita, kama ni raia walifanya harambee, we want to ensure that any public funds that were put in our projects, we are able to complete all those projects so that we are able to achieve value for money for our people. Hapa Kipchoge Keino Stadium, hapa stadium imekwama pia from 2016. That project ilikwama from 2016. Sisi tumeweza kusukuma. Again, it was a subject of investigation by EACC. We have pushed them. They have also allowed us to be able to do the job. As we speak right now, we are working on a second phase of ile Kipchoge Keino Stadium. Na hiyo kazi itaanza pia within the next 2 months. Tutatafuta contractor tuanze kukamilisha hiyo kazi katika Kipchoge Keino Stadium. So I want to give the commitment tumeiwachilia. Na mkiona katika budget yetu tumekuwa tukiweka pesa kila wakati. Ile shida tumekuwa nayo ni kupata hiyo clearances from investigative authorities, which I am happy that they have been able to complete and we are now on course towards completing. So hiyo ni kazi tumefanya. So contractor Bwana Bowen. Yeah, so hii ni barua tu, ni ile barua kutoka EACC. We have no problem sharing a copy of the same letter. So mimi nataka kuwaambia nyinyi kama watu, contractor, you have our full support. Hii kazi, ile kazi wewe umefanya, the reviews of the works that you have done elsewhere, this is a small that you can be able to move with speed to ensure that this project is completed. Ile maneno wewe umesema hapa ni ile nilikuwa nataka kukupatia directive kwamba sitaki kusikia mtu mwingine anatoka mahali ingine kuja kufanya kazi hapa. Na hapa tuko na contract, tuko na wananchi wako tayari kufanya kazi, tuko na engineers, local engineers here, we have local foremen, we have local people who can be able to, and even suppliers, mahali sand inatoka, as much as possible. As you do this project in Nandi, we want to ensure that part of that work that we have given you, a majority of it comes back to Nandi. So andika vijana hapa kazi, patia hawa nafasi, wale wanakusukuma wafanye kazi hapa, ili ile pesa kidogo wewe utabaki, chukua kidogo yako, lakini ile ingine iingie kwa raia hapa, so that the project is on. Na kwa sababu hii project imekuwa na kizungumkuti mingi, tunakuomba wewe uweke speed. Baada ya mwezi mmoja, our engineers, mimi nitakuwa nikitembea hapa, tunaangalia, but we want to ask you kindly ensure that this building is done good quality work, but also in good speed, so that raia waweze kufanya kazi hiyo. Na pia hapa hii sura ya hii building, kwa sababu tunataka kuharakisha, ikiwezekana ikamilike, the contractor given the works to do the perimeter wall, tunataka hiyo kazi ifanyike haraka so that we can see good works going on within this facility. So you have all our support. The engineers, county engineers, Ile shida ilipatikana kwa ile serikali ingine ya some things being done without documentation. We hope that in this phase of things, everything must be done within the law. Any documentation that is needed, ensure it is there. Si ndio hiyo, Mwale? Hatutaki kusikia ati kuna variation imefanyika bila documentation. No, we have done everything that needs to be done. Ensure that the law is followed, because we do not want to have any issues about this building ever again. We have had enough of that problem. So we want this building to be completed. Kwa hivyo, officially, tuna hand over the site to you, Bwana Bowen. You pick up the site, anza kazi kutokea kesho. Tunataka kuona kazi ikiendelea ili hii project iweze kwenda mbele.